Bwana, mimi nitoka Small by the niko na my brother hapa Elmando, mzee wa Recap. Brother, ni aje?
Nakwaje mzee wangu?
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hongera, naona sasa hivi tuko 254.
Hamna. Ni kazi ambayo unajua sisi kwa sababu tunafanya content ambazo zinahusisha Kiswahili. Na unajua Kenya ni watu ambao wanazungumza Kiswahili. Obviously content zinafika kule tu. Kwa hiyo sometimes tunafanya kwa ajili pia kusupport muziki wa wenzetu kwa sababu tunajua sisi at least kidogo kuna sehemu tumefika. Kwa angalau na sisi tuanze kupromote muziki wa wenzetu kwa sababu sisi na Kenya ni familia, ndugu bwana. Kwa hiyo imeshafika muda tu bwana. Yeah.
Sawa, imekuongezea kitu. Imekuongezea kitu baada ya Willy Paul kupost.
Yeah. Siwezi kusema hajaniongezea kitu kwa sababu Willy Paul ni msanii mkubwa. Na unajua Willy Paul ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sasa hivi Kenya. Yaani ukitaja wasanii wanaofanya vizuri Kenya currently, hata kama tutamtaja Bien, tutamtaja nani, huwezi kuacha kumtaja Willy Paul. Willy Paul kafanya vizuri sana, especially kwa 2024 ndio msanii ambaye ka trend zaidi Kenya. Unaelewa? Sio hiyo tu, mbili, katoa ngoma ambazo ni kali sana. Katoa ngoma na Innoss'B. Innoss'B tunajua worth yake, thamani yake. Lakini pia juzi Jose Chameleone kaenda Kenya, kaulizwa miongoni mwa wasanii anaotamani kufanya nao kazi, kamtaja Willy Paul. Why not bro? Kama kina legend kama Jose Chameleone anam appreciate, kafanya kazi na Innoss'B. Willy Paul kwenda kupost kwenye account yake na kutag kwamba always Elmando speak truth. Mimi na kwangu inaniongezea kitu sana. Ingawa waga sio intention yangu.
Okay. Inakupa trust.
Yeah, inanipa trust kwa watu, lakini mimi sifanyi kwa ajili ya wasanii wanipongeze. Mimi nafanya ili watu wajue wanatakiwa kujua nini kuhusiana na wasanii. Ila msanii aki appreciate content ambayo nimefanya, obviously waga wanapost. Mr Blue alipost, wasanii wengi waga wanapost. Unaelewa? So mimi na appreciate pia na nafurahi kuona okay, content zinahusu wasanii, sometimes natoa negative opinion, sometimes positive opinion, lakini wana appreciate kwa kila kitu. Nikiwapa opinion za negative, wanakubali, wanaamini hii ni kazi na wanatakiwa kukosolewa. Nikitoa positive pia wana appreciate. So me I'm happy bro.
Sawa, nice. Moja kitu ambacho kilizua story pia ni baada ya kwenda Rwanda. I mean, ulikuwa wewe Mzenji na Salamu. Watu wakawa wanajiuliza kwenye ile ndege hao jamaa walipiga story gani? Kwa sababu last time Salamu alikushambulia pia kwamba mzee, kama una research usizungumze chochote kile. Wewe na Salamu mlimaliza tofauti zenu au mlikutana mkapiga tu story za kawaida ama kulikuwa kuna minuno fulani hivi?
Yeah, na Salam tulizungumza sana na aliniuliza hilo ulivyoniambia, kama una research kwa nini uongee? Nikamwambia kwenye recap kuna scenario mbili. Kuna kufanya kipindi kwa kutumia research, ushanielewa, kwa kutumia fact. Alafu kuna kufanya kipindi kwa kutumia my opinion. Ushanielewa? Kwa sometimes nafanya kipindi kwa kutoa opinion yangu mimi kama mtangazaji, kama mwandishi, ushanielewa, kwa sababu nina room hiyo ya kutoa opinion. Lakini sometimes nafanya kipindi kwa kutumia fact. Akaniambia okay, hapo nimekuelewa. Kwa tulizungumza na akanishauri sana. Tulikaa liko mimi, Salam, tuko Rwanda pale Kigali, Radisson Hotel Blue pale. Mimi, Baba Levo, Salam, Mzenji alikuwepo na watu wengi wachezaji wa basketball wa Dasit walikuwepo pale, wamekaa kwa tunakula, yani ni muda wa kula, so tumekaa kwenye meza ndio tukawa tunazungumza pale. Akawa ananiita, njoo ndugu yangu tuongee bwana. Actually hatukusafiri ndege moja na Salam. Sisi tuliwahi Kigali, alafu baadaye akaja Salam kesho yake. Siku ya mechi, yani siku ya mechi kabisa Salam, kwa sababu alikuwa Nigeria, issue ya Jux ile. Kwa alipokuja Tanzania akaunganisha kaja Kigali. Kwa wakati mechi inaendelea ndo Salamu anaingia. Unaelewa? Kwa baada ya kutoka kwenye game ndo tukazungumza. No. Baada ya kutoka kwenye game yeye aliwahi kutoka. Kesho yake. Baada ya kutoka kwenye game ilikuwa saa 1 usiku, tukaenda hotelini. Yes, I remember. Tukaenda hotelini. Tulipofika hotelini muda wa dinner ndo tukawa tunazungumza, tukaongea mengi sana. Kwa hiyo haikuwa ni uwanjani pale au kwenye ndege. Kwenye ndege tulisafiri, Salamu hakuwepo pale, tulikutana kule Kigali. Kwa hiyo akaja kuniita pale. Baba Levo, unajua mzee wa kupambisha, akawa anapambisha pale. Mwambie huyo, mwambie huyo. Sasa mimi nikawa mimi namsikiza Salamu. Salamu akawa ananiuliza kitu, lakini mimi mwambie mimi nataka nichukue madini kutoka kwako. Mimi sitaki kukujibu chochote. Miongoni mwa watu ambao mimi nawaheshimu sana kwenye hii game ya muziki ya burudani ni Sallam SK. Sallam SK kafanya kazi kubwa sana. Ukitaja mapinduzi ya game ya Bongo Flava, ukiwataja watu wote, huwezi kuacha kutaja jina la Sallam SK. Kaanza kufanya kazi na msanii ambaye kaja kufanya revolution kwenye game. Tunamwona Diamond, kaanza kufanya kazi na Diamond since before ya Diamond kafanya kazi na akina AY na Vikenzo.
Tunaona AY alivyokuwa anafanya kazi na Mwana FA na AY na Mwana FA. AY kafanya collab na Sean Kingston, masaa wengi sana wa nje wakati huko chini ya mikono ya kina Salam. Na Navy Kenzo the same, unaona movement za Navy Kenzo mpaka kuja kwa Diamond na tukaona Diamond akifanya revolution kwenye game. Vitu vingi ambavyo tunaviona kwenye game vinatokea kupandisha thamani ya muziki ni Diamond na management yake. Ushanielewa? So lazima tumappreciate. Mimi sina power ya kwenda kubishana na Salama bro. Yaani kumbishia kwamba yo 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 yo. So wakati anaongea mimi nikawa namsikiliza. Akanishauri. Ni mtu poa sana Salama. Mimi namfahamu Salama muda tunazungumzaga, lakini hatukuwahi kukaa tukadiscuss, akanishauri. Kwa akanishauri vitu vingi sana na nikavichukua na navifanyia kazi kwenye kipindi changu. Ilikuwa ni hivyo tu yani.
Sawa. Nipi hii situation ambayo inayoendelea ya Harmonize kurudiana na Kajala? Wanasema mara nyingi Harmonize upepo wake anatumia kwa Kajala. This time around wamerudiana kweli ama Harmonize wanafanya hivyo kwa ajili ya kuteka attention kwa watu?
What I know, mimi Harmonize
So ulifanya naye interview last time Harmonize, yes?
yeah, sina ukaribu naye sana. Ila tukikutana tunazungumza. Wakati naenda kufanya naye kipindi interview nyumbani kwake, before hata hawajathibitisha, niliona simu ya Kajala.
Ah.
Pigia Harmonize, sure, mimi nazungumza ukweli. Tulikuwa tunaongea hata ukifuatilia kile kipindi. Katikati ya kipindi Harmonize anafanya hivi, anachukua simu anapokea. Hello, niko kwenye kipindi nitakupigia.
Alikuwa ni Kajala.
Yes, alikuwa ni Kajala. Mimi nimeona mwenyewe na nikamuuliza akakataa kusema, lakini kwa sababu ilikuwa public na alikuwa hataki kuthibitisha, ila mimi naona ni Kajala. Ushanielewa? Pale mimi ndo nikathibitisha Harmonize yuko na Kajala. The way walivyokuwa wanazungumza, alivyokuwa nahisi Kajala alikuwa hamuamini, anamwambia vipi nataka tuongee na wewe, anamwambia niko kwenye interview. So Kajala akawa haamini, akawa anamwambia au nikurekodie video nikupigie video call uone. Baadaye Kajala akamuelewa, akamwambia okay, haina shida. Pale ndo nikajua okay, Harmonize yuko na Kajala.
So wanapendana wale ujue.
Yeah, Harmonize moja ya mtu ambaye anam appreciate sana. Mimi ninavyojua hata ukipiga naye story ni Kajala. Yaani sijui Kajala licha ya kusema kwamba ni kiki au ni nini, upepo wake uko kule, lakini unajua the same wanategemeana. Hizo brand mbili zinategemeana. The same kwa Kajala. Kajala wakati yuko na Harmonize alipata ma endorsement bengi sana. Harmonize wakati yuko na Kajala alipata ma endorsement sana. Baada ya kutengana, endorsement za Harmonize zikapotea, endorsement za Kajala zikapotea. Tafasiri yake nini? Ni watu ambao wanaendana kibiashara. So kwa mtu ambaye anapenda biashara kama Harmonize, anapoona kuna hizo dalili, kuna nguvu ya vile, kuna nyota ya vile, lazima atataka mahusiano ya vile. Harmonize kawa kwenye mahusiano na watu kadhaa, hakuwahi kuwa na nyota ya kupata matangazo, hakuwahi kutrend namna ile. Hakuna star yote ambaye hapendi kutrend bro. Kwa msanii anapoona kuna upande fulani huwa na trend, lazima ataung'ang'ania sana. Licha ya kuwa na upepo, of course upepo upo. Harmonize anatembelea upepo wa Kajala, even Kajala anatembelea upepo wa Harmonize. Kwa hiyo it's win-win situation. Kwa hiyo kwangu mimi mimi naamini kabisa ni couple ambayo imekaa sana kibiashara. Wanaweza wakatengeneza pesa, inaweza kafika mbali. Mimi sitaki kujua kupendana, kupendana ni wao. Mimi nazungumzia in terms of business. Ni watu ambao wanaweza wakatengeneza pesa na kufika mbali sana kama itaendelea hivi inavyokuwa.
Lakini Almandro, huoni kama hii ni mbaya sana? Kwamba mtu fulani ndio anaweza akakupush kwenye kitu fulani.
No, yani maisha ni kutegemeana Akasamalo. Ushanielewa? Hakuna sehemu yoyote ambayo mtu atasimama peke yake. Maisha ni kutegemeana. Na ndio maana leo kumtolea mtu kama Diamond mfano, Diamond amekuza watu ili iwe self defense, ili pia atembee nao. Amekuza watu, ndio maana leo unamtaja Harmonize, unamtaja Diamond. Ukimtaja Rayvanny unamtaja Diamond. Mtaja Mboso Diamond. Mtaja Zari Diamond. Tanasha si nani? Tafasiri yake nini? Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kusimama peke yake. Wasanii wote, watu wote duniani wanasimama kwa sababu ya watu. Ushanielewa? Tunapata endorsement kwa sababu ya watu. So maana yake ni kwamba sio kwamba unasimama kupitia watu. Cycle ya maisha ndio ilivyo. Maisha yanategemea watu ili uweze kukua mkubwa kama wewe mwenyewe unafanya kazi huko Alokoma, si ndio? Lakini kuna watu ambao wameisimamisha, wewe umeenda kufanya kazi pale. Hiyo ndio ilivyo kwenye maisha. Huwezi kusimama mwenyewe mzee. Kwa hiyo ukitaka kusema wewe unataka kusimama peke yako, ni ngumu sana kutoboa kwenye life. Tunawahitaji watu ili tuende. Umeshanielewa? Mimi nakuhitaji wewe, wewe unanihitaji mimi, wewe unamhitaji nani? Umeshanielewa? Tunahitaji watu ili kutoboa kwenye maisha. Ni the same kwa Harmonize. That is cycle. Maisha ni cycle. Maisha ni inaitwa nini kwenye science ile? Ecosystem. Yaani lazima tutegemeane ndio ili tufanikiwe. Huyu atamshika huyu, huyu atamshika huyu. Na hata ukiangalia watu wote waliofanikiwa, kuna mtu kamshika mkono. Umeshanielewa? Kwa hiyo issue ya Harmonize na Kajala hatuwezi kushangaa eti kwamba anamtegemea mwenzake. Kwani kuna ubaya gani?
Kajala ikimtegemea brand ya Harmonize kutoboa, Harmonize ikitegemea brand ya Kajala kutoboa. Kuna ubaya?
Hamna ubaya.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na just a rumors kwamba Ibra anatoka ama ni kweli?
No, hiyo ni kweli mzee. Hiyo wala sio rumors. Hiyo ni kweli kabisa. Maana siongei kwa ajili labda ya kuonyesha kwamba mimi na details za ndani, lakini huo ndio uhalisia. Ibra anataka kuondoka Konde Gang.
Sababu kubwa kumuondoa Ibra kwenye gang ni nini?
Ibra anaamini hatendewi haki Konde Gang. Anaamini angekuwa mbali sana mpaka sasa hivi. Anaamini Harmonize hatoi attention kwake. Anaamini Harmonize anawekeza kwenye vitu vingine, hawekezi kwenye muziki wake. Umeshanielewa? Yaani hapewi ile treatment kama msanii ambaye yuko kwenye lebo anatakiwa kupewa kwa makubaliano yao na kwa Ibra alivyokuwa anataka na alivyokuwa anategemea. So Ibra anaona kama nina uwezo wa kufanya muziki, niko kwenye Konde Gang, nafanya muziki, Harmonize anisupport na muziki wangu naenda. Why niendelee kukaa hapa? Kumbe na uwezo wa kufanya muziki hata kama nikiwa nje ya Konde Gang.
Okay.
Yeah, kwa Ibra anataka kuondoka kwa sababu hakuna ile treatment ya msanii kwenye lebo. Support hakuna, uwekezaji hamna unaofanyika. Bali yeye anaungaunga. Tunajua Ibra amerudi kwenye game baada ya kufanya wivu na ule J Combat nafikiri. Ndio Ibra, yes, ndio Ibra karudi kwenye piki. Lakini sio kwamba ilikuwa ni mikono ya Konde Gang. Tunaangalia kana ngoma za Ibra anazotoa. Sio kwamba ni video yenye thamani sana, unakuta anafanya tu a video relax. Ushanielewa?
Kuna kipindi aliupload video hata hajatiwa kala akaamua kuifuta.
Umeshanielewa? Umeelewa sasa? Maana yake nini? Hakuna uwekezaji unafanyika, ana uwezo wa kufanya kazi akiwa mwenyewe. Sasa kwa hiyo endelee kukaa kwenye lebo, kwa sababu mwisho wa siku ukifanya kazi inaenda kwa lebo wanakata percentage yao. Sasa unafanya kitu ambacho lebo inanufaika kupitia wewe, alafu wao hawataki kuinvest kwako. Ndio kitu ambacho kimempush Ibra atake kuondoka. Na huo ndio uhalisia. Lebo haziwekezi kwenye muziki.
Lakini unaposema investment kwa maana labda video, audio, sehemu ya kukaa ya msanii, ni nini investment? Pengine kuna mtu angetamani kujua investment ambayo unaizungumzia ambayo pengine Diamond yeye amewini.
Unapozungumzia investment kwa msanii, unazungumzia invest kwenye msala, kwenye muziki, amini kwenye kazi na kwenye lifestyle. Umeshanielewa? Kumpandishia msanii wako thamani. Wasanii kama wawili, kwani Crown au gari gani? Umeshanielewa?
Alikuwa Crown alimpa yeye na Country Boy 2020 mwishoni.
2020, eh? Yes, aliwahi kumpa Ibra gari. Not bad. Kwa maisha ambayo alikuwa nayo Ibra sio kitu kibaya. Lakini uwekezaji kwenye muziki ni nini? Tunahitaji quality production. Even hata kwenye upande wa video, hata kwenye upande wa promotion. Sehemu ambapo wasanii wengi wanajichanganya hawataki kuinvest ni kwenye upande wa quality ya muziki. Quality ya muziki tunaanzia in terms of audio mpaka kwenye video. Even kushoot video pamoja na promotion. Umeshanielewa? Hiyo ni mbili. Tatu, kumwandalia shows. Harmonize wakati Ibra na Omoto kipindi cha nyuma aliwahi kuandaa show mbili tu kwa Ibra. Show ya Mbagala na show ya Mtwara. Bas. Na kitu kingine ambacho nishi kukifanya kikubwa kwa Ibra, kumpeleka Ibra Marekani kwenye tour yake. Sasa vile vitu viliisha. Ibra hakuwa kufanya show tena. Wewe lini umeona Ibra ya show baada ya kutoka Mtwara? I think 2021 sio na wakati ametambulishwa comeback ya nyumbani.
2021 mwishoni ya Mtwara.
Umeelewa? Lini umeona show ya Ibra? Msanii anapataje hela?
Ngumu.
Msanii anatengenezaje hela kama hana hizi show? Kama hata invest ya muziki hakuna, hata promo hakuna. Anapata. Mwanzoni ilikuwa ni tofauti. Mwanzoni Ibra alikuwa akitoa ngoma, Harmonize alikuwa anazunguka naye kwenye media. Manake ni njia mojawapo ya kumsaidia kufanya promo. Akampa makolabo mengi sana ambayo alimpush Ibra kukua.
Kata natoka alikuwa na collab za
Yes, na Harmonize nyingi. Sio, unaelewa? Lakini vile vitu vilikata. Vile vitu vilikata na watu wengi wakaanza kusema Harmonize anawekeza kwa wanawake. Harmonize anawekeza si kwa wanawake, ananunulia magari wanawake, wasanii wake hawataki kuwekeza. Yes. Kuna ukweli kwenye hicho. So hakuna movement yoyote ya uwekezaji ambao Harmonize alifanya ili na sisi tuamini kwamba yo Ibra sasa uwekezaji wake ni mkubwa. Msanii hatafutiwi masoko, kutafuta masoko ni mpaka na collab. Umeona lini Ibra na collab kubwa zaidi ya collab na Harmonize? Zaidi ya yeye kutaka kukimbilia collab ili ashirikishwe. Kwa mfano hiyo ya Wivu. Collab ipi ya Ibra ambayo tunaweza leo tukasema moja ya kazi ambayo Konde Gang walifanya kwa Ibra ni kumtafutia collab fulani, kumfanyia show fulani, kumfanyia labda tour and stuff. Nini ambacho kimefanyika? Sasa hapo hivyo vitu ndio tunazungumza kwenye upande wa uwekezaji. Kama hakuna hivyo vitu maana yake uwekezaji hamna. Tunaona kwa mfano kwa Diamond akimchukua msanii, kwa sababu lebo ambayo tunatolea mfano lazima tuzungumzie WCB, ndio lebo ya mfano. Akichukua msanii anamwandalia show yake, ushanielewa? Yeye ana tamasha lake, obviously atamzungusha kwenye tamasha lake.
So tayari ni njia moja ya promotion, atamtafutia collab. Zuchu kafanya makolabo makubwa sana wasanii wa Nigeria mpaka na Yemi Alade, we all know that. Na mimi najua kabisa mtu kama Dvoice anaenda huko kwa sababu alikuwa anafanyia transformation. Wamemtransform, ameshakaa kwenye reli sasa hivi. Dvoice sasa hivi ni msanii pure wa Bongo Flava. Ana uwezo wa kufanya singeli 100%, ana uwezo wa kufanya Bongo Flava 100%. So sasa hivi hata kama ukiamua kuinvest ni biashara halisi kabisa kuinvest. Yes, kwangu mimi ndio hiyo issue ambayo Ibra anaona kwake ilikuwa haifai na anaona hajatendewa haki.
Okay. So, sawa. Issue ya kudaiwa bilioni 1 kwa Ibra, is it true au pia ni rumors?
Ni sahihi. Sio rumors. Ndio alichoandika Ibra ni sahihi kabisa, alichoondoka kitu ambacho kademand Harmonize.
1 billion.
Kwa hiyo mimi nikwambie kitu moja Kasmalu. Sisi tunafanya, mimi nilishazungumza hata hivi kwenye kipindi. Sisi tunafanya kazi kishikaji sana. Na tutaki kutumia kitu kinaitwa professionalism. Tunachotaka sisi kukiona kwa Harmonize huruma, ubinadamu, kama alivyofanya Diamond kwa Mbosso. Which is sio sawa.
Diamond kwa Mbosso pesa ilisharudi, that's why ikaamua kumwachia.
Nisikilize kwanza. Sasa issue ni mkataba. Mkataba wako unasema nini? Unasema baada ya pesa kurudi tuvunje mkataba? Ama mkataba kuna sign fee unaijua wewe, kama hata kwenye michezo tunasikia sana. Ushanielewa? Kuna sign fee, ushanielewa? Maana yake mtu akitaka kuvunja mkataba, leo tunaona habari za Faisali na Simba. Faisali kuvunja mkataba na Azam umesikia shilingi ngapi?
Bilioni 1.
Bilioni 1, si ndio? Kuna vitu vya ajabu hapo. Ibra mkataba wake haujaisha. Ibra akataka ku terminate mkataba. Anataka kuondoka, yeye ndo ana force kuondoka. So kama una force kuondoka, mimi naangalia karatasi. Mimi nilikuandika mwanzoni wakati na kusaini, ukiletea mbombo ukitaka kuondoka, nilipe bilioni 1 ndo utoke. Na wewe ukasaini kwenye karatasi kwamba sawa. Sasa ukitaka kuvunja mkataba mwenye makosa nani? Simshanielewa? So sisi tunachotaka kutumia ile huruma ya Harmonize bwana, Ibra thamani yake.
Yeah.
Bro, nisikilize. Wakati Harmonize anatambulisha Ibra, hakuna mtu alikuwa anamjua. Nikikuuliza wewe thamani ya Ibra ni ngapi sasa utaniambia?
Yupo kwenye hali ya thamani fulani kwa sababu tumemwona anafanya muziki mzuri.
Yes bro. Nisikilize mimi nikwambie kitu. Ibra ile ni pesa bro. Na ile pesa nani kaitengeneza?
Harmonize.
Harmonize.
Lakini ajifanyia kazi iliyowekeza naye.
Tulikuwa sasa uwekezaji nyinyi ambao mnaangalia, wewe unaangalia uwekezaji kwenye nini?
Kama hivyo ulikuwa unaniambia angempa makorabo ni
Mimi nimekueleza namna uwekezaji unavyotakiwa kufanya. Lakini ukiangalia kwenye vitu ambavyo nimekwambia, kuna vitu wakavifanya, kuna vitu havijavifanya. Kwa mfano kwenye collab, Harmonize ikampa Ibra collab nyingi sana ambazo zimemtambulisha, zimemjengea confidence na watu wakamwamini. Harmonize kampeleka Ibra Marekani, nimekutajia. Harmonize kamwandalia show Mtwara na Mbagala. Not easy. Ushanielewa? Lakini Harmonize katumia akaunti yake mara ngapi kumpromote Ibra awe mkubwa? Leo tunamfahamu. So kwa asilimia fulani Harmonize anaona hata ingekuwa ni mimi, hiki ni kipaji kikubwa sana. Mimi nitamwacha hapa kwa huruma za watu eti basi nenda kafanya kazi. Anaenda kumchukua Kasamalu, anamsainisha mkataba, anamwekezea, anatengeneza pesa kupitia mtu ambaye mimi nimemtengeneza. So nilipeni changu ambacho tumeandika kwenye mkataba, nyinyi mkafanya kazi kivyenu. Tusianze kuona haifai. Wakati Harmonize anaondoka WCB, milioni zile 500 si 600 tulikuwa tunalalamika ni kubwa sana. Lakini mimi nikuulize leo, milioni 600 Harmonize atoka WCB, kazitengeneza hajazitengeneza?
zimezidi hata mara tatu mara nne.
Zimezidi. Sasa ile brandi imetengenezwa na nani? Na Diamond. So Diamond alitaka yeye, nimetumia akaunti zangu, pesa zangu kukutengeneza. Nipeni milioni 600, nenda kafanya kazi. Kiroho safi. Rayvanny kalipa milioni 800. Unataka kuniambia Rayvanny karudisha hela hajarudisha?
Anaweza kusema hajarudisha.
Unaweza ukasema Rayvanny kapata mkataba Marekani wa Fireboy perfume. Hakuna msanii anao zaidi ya Diamond alipata Belea. Sio unaelewa? Rayvanny kapata mkataba endorsement ya perfume Marekani.
Ile sharudi.
Sio unaelewa kwanza. Hiyo ni moja nimekutajia kitu hiki kimoja tu. Wimbo wa Tetema mpaka leo ndio wimbo unaongoza kwa streams East Africa. No, kuna wimbo wa dada anaitwa Sofia Nzau kutoka Kenya. Yule ndo anaongoza. Unafuata wimbo wa Rayvanny. Yaani Sofia Nzau ana milioni 50 na kitu. Yes, yule ndo anaongoza, anafuata Tetema. Still inatengeneza pesa mpaka leo Spotify. Wewe unajua inatengeneza shilingi ngapi? Unajua per stream msanii analipa shilingi ngapi Spotify? Kama umestream. Eh? Solution leo ni 0.003 kwa stream. So maana yake ukipata milioni 1 unapata dola 3000. Dola 3000 shilingi ngapi?
Ile sasa kwenye 7 na laki nane fulani.
Karibia milioni 8, sio? Hiyo ni view. Yes, views milioni 1 tu. Ukipata views milioni 10. Solution leo Kasamalu.
Unajenga nyumba kupitia Spotify tu.
So Rayvanny karudisha pesa, Harmonize karudisha pesa alizolipa. Kwa nini sisi tunamkatia tamaa Ibra? Kwamba hawezi kurudisha ile bilioni 1?
Ana uwezo akipata endorsement mbili tatu tayari, si ndio? So ile ni biashara. Harmonize hajaanzisha lebo apate hasara. Kaanzisha lebo apate faida. Ukileta mbwembe wewe ndio umetaka kuondoka. Nilipe bilioni 1, option mbili tu. Either ulipe bilioni 1, either ubaki. Simshanielewa?
Ukibaki hapo kama
Ukibaki kwa sababu ushaanza kuzungumza manake unakula ndio tafasiri yake.
utasugua benchi.
Otherwise kama kweli watu wanaweza wakamchangia akalipa hela, anaweza kaenda kufanya mziki free. Yaani mimi ninachozingatia hapa Kasamalo, tusiangalie ubinadamu. Tukifanya kazi kwa professional, hata hizi labels zitafanikiwa.